Hello guys, it's your boy Njoro again. So first of all, I want to thank you for your support yenye mmekuwa mkitupatia. Make sure you subscribe, hit the bell, share, like and comment. Alafu una hit your bell so that you can receive our new videos when they are out. My main aim ni kuensure that the streets are sanitized. Relationships zikuwe fiti, cheating ipungue so that you can have a good generation of couples. So always we are in the streets of Egerton University where we bring you the latest relationship challenges, up and downs. So make sure you stay tuned up to the end of this video. It's going to be lit and hot. Welcome. Ah, niajeni?
Ah, poa poa.
Mko fiti? Dakika tu moja, msikuwe na mbio.
Ah, tuko na haraka.
So mimi naitwa Njoro, mnaweza jipiga intro ama?
Mimi naitwa Kumbi mazee.
Nawe mrembo?
Lois.
Sijui kama naweza kuja nikaa katikati yenyu.
Eh, kukaa katikati si tuko na haraka tunaenda bro, unakaa katikati yetu.
Si ndio? Eh? Okay, dakika tu 5 tu. Si mingi sana ya.
Tano. Hizo ni mingi.
Eh?
Hizo ni mingi. Labda one minute basi.
Ngapi basi? Ah, nipe basi. Okay, ina shida. Acha nikuje basi nikae hapo katikati yenyu.
Niambie.
Eh?
Hey bro, sijui unataka nini?
Ukae hapa.
Nataka tu kufanyia tu ka interview kadogo tu.
Interview.
Yeah.
Sawa, hebu fanya interview tuone.
Okay, so you are you couples?
Yeah, we are coupled of course.
Unaweza confirm?
Eh, tuko couples.
Unafanya course gani?
Mimi nafanya engineering.
Na wewe mrembo?
Econ start.
Uko which year?
Mimi niko third year bro.
Second year.
Okay, mlipatania wapi? Karibia tu hapa ndio tu nini? Mlipatania wapi?
The first time kupatana ilikuwa tu kwa hostels. Kuna kuzo wangu nilikuwa nimeenda kutembelea huko ndo nikampata, alikuwa mrembo. Mazee kupiga mistari yangu akanikubali, tukaingiana hivyo.
Ni kweli?
Eh.
Okay, nini kwanza ilikufurahisha wakati uliona huyu mrembo?
Kwanza unajua sikuwa najua tabia zake, so urembo ndio ilinivutia of course. Yeah.
By then ni mrembo ama?
Ni mrembo si unaona bro.
Na wewe nini ilikufurahisha kwake?
Huyu msee si msee kama hawa campus guys wengine, ni mtu mpoa, alafu pia vitu zingine zilinifurahisha kwake.
Okay, qualities kama gani? Si kuwe tu specific.
Anakuwa hardworking, alafu unajua msee anafanya engineering, ni mtu ako committed. Eh.
Okay, umesema unafanya course gani?
Econ start.
Okay, hii journey yenyu mmedate for how long?
Sahii ni 1.5 years. Juu tulipatana naye akiwa first year, mi nikiwa second year. No, sahii nikiwa third year sasa ndo tumefikisha 1.5 years.
Ni kweli?
Eh.
Okay, hii dating yenyu journey imekuwa na challenges kama gani?
Okay, kuna challenges, lakini si challenges ni part of life, but si sana vile. Tuko poa.
Okay, kuna financial, emotional, physical, kitu kaa hiyo.
Zote ziko, lakini kuna venye huwa tunazihandle.
How do you handle your challenges?
Hey, challenges. Bro, hiyo ni personal bro.
Ah, ndio maana si unajua lazima tu tukue loyal, so tuambie tu.
Challenges.
Ama mnakuwa na challenges kama gani? Financial, emotional, physical.
Mi challenges nimeona ni kama tu maybe kuna time namtaka kwa classes, unajua si unaelewa tu couples za nini za campus mazee. But unajua hiyo hatuwezi solve mpaka tumalize masomo, unaona? Juu siwezi mwambia atoke class akuja nipe mapenzi time ako busy. Yeah, inakuwa hivyo tu.
Na weekend do you spend time together?
Eh, weekend tunakuwa pamoja, hata sahii tumetoka kwangu tunaenda kwake.
Oh, na wazazi wanajua mna date?
Bado hatujawa inform, but I'm yet to inform them.
Oh, atakuletea ng'ombe?
Hey bro, minutes zangu zimeisha mimi nataka
Ah, dakika tu moja, dakika tu moja, dakika tu moja, msikuwe na mbio.
hey, na feel force of attraction
Eh?
Hata
bana.
Atakuletea ng'ombe. Are you going to officiate kitu kama hiyo, mwandike chini mahali?
sasa okay, si hatujui watu wakioana wanafanyanga aje, but kuna hizo marriage negotiations zita take place tu.
Okay, mmesikia kitu inaitwa loyalty test?
Loyalty tests. Hii ya kwa YouTube ama hizi zina trend kwa social media.
Yeah.
Mimi nimesikia.
Umeielewa inamaanisha nini kulingana na wewe?
Ni kuangalia tu vitu zina happen kwa grao ya relationships.
Umesikia loyalty test?
Eh, nimeisikia lakini sina idea sana vile.
Okay, in your own terms inamaanisha nini?
Si ni test ya loyalty.
Okay, inamaanisha nini?
Lakini bro, ulikuwa umetuita hapa juu ya loyalty test.
Okay, but saa kidogo tu, kidogo tu basi.
Haya, hapana bro.
So ni by the na mi hufanyia nini?
Tuko na haraka by the way.
Mi hufanyia wasee loyalty test. My main aim inakuwa kusanitize hizi streets, unaona? Wasee lazima wakuwe relationship kama iko sawa, lazima ikuwe. Kama una contribute 50%, pia huyu mrembo lazima akuwe na 50 50%. Si ati wewe ni 20%, huyu mrembo ni 80. As in there is no cheating, that's my main aim. So loyalty test nilikuwa nataka, siko na simu hapo.
Na pia wako na simu yake. So imesema you are loyal to each other. So mnaweza switch phones. Are you ready for that?
Eh. Lakini si ungetuambia bro ulikuwa unataka loyalty test.
Eh?
Lakini haina shida, haina shida.
Mrembo, are you ready for that?
Mi niko sawa.
Eh. So we can switch phones.
Sawa.
Okay.
Sasa nimpe yangu.
Okay, anajua password yako.
Eh.
Unajua password yake?
Yeah, of course.
Nini ingine unajua yake? Ama anajua yako?
Kila kitu.
Eh. Okay, sasa we can switch ama. Ah, tuanze na nani?
Naweza anza tu na yangu.
Tuanze na nani?
Kwenye unataka bro, mi sina shida.
Eh?
Sina shida mimi.
Eh. So tuanze na yake, si ndio?
Eh, tuanze na yake.
Eh. Ni wapi unaona anakaa kucheat mbio ama haraka?
Tuende kwa photos.
Eh? Eh.
Photos. Unaweza pata maselfie huko kali kali.
Mara ya mwisho kupiga selfie ilikuwa lini?
Tumepiga sahi na yeye.
So nyinyi mnakaa ni kama mnapendana. Tuingie kwa?
Ah, naona ni zangu zangu.
Eh. Tuingie kwa photos.
Mm.
Tuende kwa photos eh. Hiyo picha imechukua. Mlikuwa mnakula wapi? Hiyo that's mlikuwa in a restaurant?
Hii ilikuwa ARC bana, wazi ARC.
Eh? Eh.
Eh.
Okay, nini nyingine? Naona kama photos iko sawa, hapo hakuna. Si tuingie, tunaweza ingia WhatsApp.
WhatsApp.
Eh.
Huyo hata
Anakuwa amekupatia password yake ya WhatsApp.
niko na yote lakini hakuangi WhatsApp sana by the way. Most of the times anajua tu ako kwa kunitengenezea meals, kutembea.
Mm. Yeah. Naona pia na nimeona kuna mtu na sijui Kevo. Kevo ati who is Kevo?
Kevo nani babe?
Ni cosmate.
Cosmate.
Eh.
Hebu tuangalie hizo machats mazi.
Eh.
Eh,
Ati hebu inasema can you avail yourself today?
Kevo. Hata M-Pesa, kuna M-Pesa imekuja hapa tukiangalia.
Eh.
You have received
Okay, hebu you have received from Samuel.
ah ni
Samuel ni nani?
Ni babangu.
Eh?
Babe, hujui Samuel ni babangu.
Unajua Samuel?
oh, anaitwa Sam. Sam ni ufupi ya Samuel.
Naona kama amesave na emoji ya heart.
Ni dad tu, ni ile ya dad tu eh. Haina shida.
You don't have any issue with that?
Ah, huyo ako sawa. Ako sawa.
Sawa.
Eh, mi hata simshukingi bro.
Eh.
Hata yeye ananitrust. Hakuna haja kuangalia hata yangu, ananiamini tu.
Mm.
Eh.
Acha tuangalie tu, unajua si iwezi kuwa ati one sided, wacha tuchukue sasa tuangalie tu, si ndio?
Sawa basi sawa.
Yes, umwekee pattern, mwekee pattern.
Si anajua, anajua.
Nimeweka.
Okay.
Mm.
Na mbona unakaa ni kama unatetemeka?
Ah, mi niko sawa bro.
Eh?
Natetemeka wapi?
Eh.
Ah, mi niko sawa.
Okay, so tuingie wapi? Tuingie wapi kwa kwanza?
Tuanze na wapi?
Tuanze na wapi?
Eh, si mnajua, si mko na simu.
Eh. Tuanze na messages ama?
Sawa.
Okay, tuingie kwa basi kwa messages. Tuingie kwa messages. Ah. Five, sawa. Okay, naona kama kuna Caro cousin. Caro cousin.
Huyu ni cousin yangu, nilimsave kwa line yake.
Eh. Eh.
Eh.
Okay, hebu kwa Caro cousin ni nani?
Ni cousin yangu.
Yes. Oh.
Ni kuzo wake huyo bro, si anakwambia, ni kuzo wake.
Caro cousin ni nani? Eh? Hebu sawa basi. Na hii inasema sijui ati style, the style was very hot and warm. I liked it.
Hey, babe, ni style gani mnaongelea?
Si nimekwambia hiyo ni style ya nywele na si nimekwambia ni style ya nywele, alikuwa anauliza anasukwa aje.
Style ya nywele cousin yangu, mbona asingeniuliza mimi? Wewe unajua style za nywele babe?
Sasa si tulipatana si akaniuliza. Si uende kwa mtu mwingine hata Karosi ni kuzo wako
Ah, acha
Okay, sawa basi. Okay,
hakuna haja.
tuangalie.
tuingie tuende kwa hii message ya pili. Hii message ya pili Esther. Esther Bestie. Unajua Esther?
Namjua ni yule rafiki yangu.
Ni best yake eh.
Okay, Esther Bestie ni nani?
Ni best yake.
Eh?
Ni best yake anamjua.
Sawa, tuingie basi kwa message ya Esther Bestie.
Hata unaishi na yeye.
Ati ile CD tulitumia jana. CD, CD.
Babe.
Si ni ya music.
Babe, CD ya music
Si ni CD ya music, si uendelee, si
Eh?
hapa. Ngoja
usome.
Ati hebu ilikuwa ilipasuka.
mnasema CD sijui kama ilipasuka nitapata ball. Babe.
Ati next time tutumie sure. Enye itakuwa ni sure bet. Okay, ni CD gani?
Babe.
Ni CD gani?
Ni CD gani mnaongelea hapa?
We bro sasa, we elewa tu ni ya music.
Ngoja babe, ni Esther best yangu.
Ilikuwa ya music.
Cousin yangu umesema ni style ya nywele
Ilikuwa ya music.
Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo.
nikaelewa babe.
Ilikuwa ya music.
Ati ile pia kuna wanasema ati the doggy style
We
Hakuna babe, babe,
next
bro, unataka nini?
ngoja babe. Ngoja babe.
time tutumie
Ah
Unatumia best yangu na vile mimi hukupea vizuri babe.
doggy style.
Ni nini hujapata kwangu?
siwezi babe, siwezi babe.
Okay, Esther ni nani? Esther Best ni nini?
Babe, ni nini sijawahi kupea?
Ni yeye alileta shida.
Ni style gani sijawahi kupea babe?
Si hivyo babe, si hivyo.
Ni nini unalala na best yangu?
Si hivyo, si hivyo, si usi Usijam, usijam babe.
Cousin yangu umelala naye Pia, si ndio? Hakuna babe, hakuna cha kujamu hapo.
Usijam, usijam.
Ukiniletea magonjwa babe.
Cheki, usijam. Usijam. Mimi siwezi kucheat.
Hakuna babe, hakuna kitu kama hiyo.
Siwezi kucheat.
Heri tuachane babe.
Alikuwa na joke, alikuwa na joke.
Huwezi lala na beshte yangu na tena unataka ulale na mimi.
Alikuwa na joke babe. Alikuwa na joke.
Hakuna babe, hakuna.
Siwezi kucheat. Si unajua siwezi kucheat.
Shika simu yako, nipe simu yangu.
Alikuwa na joke babe. Alikuwa na joke.
Okay, ni
Hakuna babe.
Si simu ni mimi nimekubaia.
style gani? Ni style.
Si simu ni mimi nimekubaia.
Hata kama wewe ndio umenibaia babe.
Sasa unachukuaje babe? Mimi siwezi kucheat.
Hakuna. Huwezi lala na beshte yangu na tena hakuna babe.
Acha kuwa hivyo. Sasa unajam. Usijam babe. Usijam babe. Ni nini sasa?
Don't babe me. Hapana babe.
Ah bro, sasa umefanyaje wewe bro?
Okay, hiyo
Hakuna babe.
Cheki babe.
alikuwa anaongelea style gani
Acha hizo.
Hakuna.
kidogo tu? Alikuwa anaongelea alikuwa
Mtu analala na beshte yangu alafu mnataka nimsikize?
Ni style ya nywele ya bro.
Mnataka nimsikize?
Ni style ya nywele bro.
na hiyo basi, na hiyo ya kazi, na hiyo ya kazi, na hiyo ya
Huwezi ku Sasa bro
Hakuna na kazi.
kazi.
umefanyaje? Ah babe, babe usiku hiyo babe.
Hakuna babe, hakuna babe, hapana babe.
Babe, si unajua nakupenda babe.
Ah, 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 ah.
Yaani nakubaia hata simu babe alafu na ah siwezi babe.
Enda upende Esther na kuso huko.
Babe acha kuwa hivyo babe.
Hapana.
Kuja, I apologize then.
Hapana babe, hapana.
I apologize. I apologize babe.
Hapana babe. Umeapologize.
I apologize.
Sasa hiyo kulala na yeye itakuwa imetoka ama bado iko?
Sikulala na yeye, alikuwa na joke. Sikulala na yeye.
Hakuna babe, ulala na yeye babe.
Sikulala na yeye babe. Tulia, sikulala na yeye.
Hakuna.
Si unielewe tu, si unielewe tu babe.
Hautaniletea magonjwa. Ah, ah, hapana babe.
Just understand me.
Babe, hautaniletea magonjwa mimi tafadhali.
Sasa huwezi nielewa.
Hapana, heri tuachane, heri kitu iishe.
Babe, huwezi nielewa.
Hakuna.
Bro, unaweza explain Esther ni nani? Eh? Esther ni nani?
Awe bro, acha ujinga bana.